Basi bwana, movie yetu ya leo inafungukia hapa. Huyu mjomba alikuwa ni kipofu kwa muda mrefu, alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kuona. Sasa leo ghafla tu anaona macho yanaona, akaanza kushikashika vitu vyake ambavyo alikuwa havioni kipindi chote hicho ambacho alichokuwa haoni, na akiwa akitumia fimbo tu, lakini akaamua hii siri iwe ya kwake peke yake, asimshirikishe mtu yoyote, ili iwe surprise kwa mfanyakazi wake pamoja na mke wake. Akaona hii itakuwa ni wazo zuri kwangu. Je, nikitoa hii siri? Akaona hapana, hii inabidi iwe ni siri yangu mimi. Huyu jamaa anaishi katika hii nyumba yeye pamoja na mfanyakazi wake anaitwa Ana, mke wake anaitwa Avi. Sasa bwana akaamua hii iwe siri yake peke yake, lakini kwao hawa iwe kama ni surprise, asiwaambie mapema. Akawa anashukuru Mungu kwa yote alomfanyia. Ghafla Ana alikuwa anarejea sasa kutoka sokoni kwenda kuchukua mazaga kwa ajili ya kumwandalia Diko. Ana amekuwa akimkea vizuri sana mjomba siku zote za ugonjwa huu ukiwa unamsumbua. Sasa ghafla Ana anaingia akitokea sokoni, jamaa akajikausha kama hakuna kilichotokea wala haoni, lakini mshikaji kusema ule ukweli ameona tena. Ana anaingia ghafla tu haraka haraka na kumwomba msamaha, bosi, samahani, nimechelewa leo kidogo sokoni, unajua foleni za hapa na pale na mazao yamekuwa ya shida sana kipindi hiki cha kiangazi. Basi mjomba akamwambia fresh, wala usijali, tuko pamoja. Basi ngoja nikakuandalie chochote kitu anko, naye ujipatie. Akamwambia nashukuru sana, hata hivyo nimepata chai ya moto pamoja na maandazi mawili matatu, so najisikia vizuri. Basi ngoja nikakuandalie lunch. Basi Ana moja kwa moja akakimbilia jikoni kwenda kumwandalia mjomba, lakini mjomba akawa anamchora tu kwamba wow, yani angejua kama anaona namchora, lakini okay, acha iwe siri yangu. Lakini ghafla anaingia mke wake Avi kutokea kazini akiwa ameambatana na mshikaji mmoja ambaye amemshikashika kiuno. Sasa bila kujua Avi, yeye akawa anajibaraguza, hai, mambo vipi mke wangu, nani mume wangu, fresh vipi, mbona leo umerudi na purukushani vipi, uko peke yako au kuna mtu umekuja naye? Akamwambia hapana, nimetoka kazini lakini nimeambatana na rafiki yangu ambaye tunafanya wote kazi pamoja, so amekuja leo kutusalimia hapa nyumbani. Mshikaji akasema okay, naweza nikamfahamu basi. Akamwambia no, msalimie mume wangu. Mshikaji bila iana, bila kujua kwamba anaona kila kitu, anajifanya kama haoni, anapapasa papasa. Mshikaji kampa mkono vizuri, bwana ni aje fresh, karibu sana nyumbani, uko poa poa. Jamaa anamlazimisha tuondoke bwana, wana haraka haraka tu, twenzetu bwana, stori zimekuwa nyingi, tuondoke. Vipi bwana jomba, bwana sisi tuko fresh, mimi naitwa fulani, nimetokea nafanya kazi pamoja na mke wako. Basi poa, karibu nyumbani. Mshikaji anataka kumshikashika, naona mwanamke anakataa kataa. Kumbe mshikaji anaona kila kitu, ila anawachora tu. Hii ameamua iwe siri yake, na nadhani huu ndo utakuwa mwanzo wa kugundua matatizo yote ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi ambacho yeye alikuwa haoni. Kumbe mke wake akawa anamfanyia vibweka bila yeye kutambua. Aisee, wanawake ni wakuwa nao makini sana. Yaani ndio maana tumeambiwa hivi viumbe ni kuishi navyo kwa akili. Basi Avi akawa anajibaraguza pale kama anataka kuondoka, lakini stori za mume wake kama zinamchelewesha. Kama basi mimi naingia ndani mara moja, ngoja nikabadilishe nguo then nitakuja tuongee. Mshikaji kafanya hivi, mshikaji aone, ana okay, ona ili bwege hili, ngoja sisi tukafanye mambo yetu.